Basi karibu leo katika magazeti, ikiwa ni Juni ya tarehe 11, nichukue nafasi hii kuweza kukaribisha tuweze kupitia habari kubwa za magazeti ya michezo na magazeti ambayo sio ya michezo. Basi tuanze na magazeti la The Champions, ikiwa leo ni Jumamosi, ambapo nasema hii sasa sifa sasa. Aucho ashusha jembe la maana Yanga, vifundi hatari wanacheza wote Uganda. Na Onyango bye bye Simba, Simba yatua kwa kocha wa Kaizer Chiefs, na Mo Salah ashinda mchezaji bora wa England. Gazeti lingine ni gazeti la Mwanaspoti ambapo anasema kocha Kaizer Chiefs aomba kazi Simba, exclusive Morrison amtesa kigogo TFF, na Aziz Ki Dil done asaini miaka miwili Yanga yapiga bao Simba Sport Walabu. Wana gazeti lingine ni gazeti la Nipashe ambapo anasema ajali tatu eneo moja ilivyoua watu 20, Sabaya achomoka kesi ya pili, Rais Samia akemea migogoro fedha miradi ya dini. Na Mwananchi, gazeti la Mwananchi nasema utata madai ya vurugu Loliondo, na sasa hivi mende si chakula tu, sasa wanafugwa kibiashara zaidi, jinsi ajali ilivyoua watu 20 hapo. Gazeti la Nipashe michezo nasema Yanga Sport yamfuata Aziz Ki Ivory Coast. Na Habari Leo nasema Samia ataka watu wenye hofu ya Mungu, akamilisha mchakato wa makazi wa Ngorongoro kuhamia Handeni. Habari Leo michezo nasema Simba ya kwama kwa Debaya, Simba waweka wazi kambi ya riadha taifa. Profesa Jay atoka hospitali na yeye. Gazeti la Machinga linasema ruzuku mafuta shilingi bilioni 100 kila mwezi mpaka kieleweke. Majaliwa atolea ufafanuzi sakata la Loliondo. Machinga Sport inasema Aziz Ki avunja rekodi ya usajili Yanga, Diamond Platnumz amfuata Zari Kenya. Simba wamalizana na kiungo Mnigeria usiku huu. Gazeti la Jamvi la Habari inasema mnaopotosha kuhusu Ngorongoro waonywa, Samia atangaza neema utumiaji wa mafuta. Gazeti la Raia Mwema inasema Ole Sabaya acha tunoma, uamuzi mgumu, Loliondo sasa kala moto. Gazeti la Raia Mwema michezo inasema Aziz Ki ni muda tu kutoa Yanga, Sako aiweka sahihi njia panda. Na familia ya Profesa Jay yawashukuru sana Watanzania baada ya yeye kupona. Ya gazeti lingine, gazeti la Mwanahabari michezo amesema Uganda waipiga Eritrea 3-0 kutoa kombe la challenge. Ya hani magazeti ya leo. Basi kwa leo mimi sina ziada, nasema asante kwa kuwa na mimi.